Katika muda huu mfupi tu kuna sheria ndogo zaidi ya 915. Hizi sheria ndogo zote zina asili maisha ya watu wa chini huko. Zinapitishwa na mamlaka mbalimbali zilizokasimiwa na bunge kufanya kazi hii. Lakini katika sheria chache ambazo tumezipitia tumegundua mapungufu makubwa sana. Kuna mapungufu ambayo ukiangalia tu unasema hawa watu wakati wanatengeneza hizi sheria walikuwa wamejifungia wapi? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kama alivyomalizia Mheshimiwa Kirunge Ng'enda wakati anamaliza mchango wake, mimi mwenyewe nimeona lipo hitaji la kamati ya sheria ndogo kupata muda zaidi wa kupitia sheria ili kupunguza kero tunazokutana nazo. Mheshimiwa Spika, mimi naamini kama sheria iliyopeleka zao la choroko na dengu kwenye stakabadhi ghalani ingeanzia kwenye kamati ya sheria ndogo, wala tusingekuja kutoa maelekezo hapa bungeni kuambia wizara kwamba waandike waraka mwingine wa kwenda kuviondoa kwenye stakabadhi ghalani. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, ambacho mimi nimekigundua katika muda mfupi kwenye kamati hii, inawezekana kwenye maeneo mengi tunapeleka watu ambao hawayajui hayo maeneo kwenda kuyatengenezea sheria ndogo. Kwa sababu ninaamini kwenye maeneo kama ya tulikuwa tunaangalia hapa sheria ya bodi ya filamu, kwamba mtu anaenda kutengeneza kanuni za filamu, mtu ambaye kwenye maisha yake hata filamu kuiangalia huwa haiangalii, lakini anaenda kuwatengenezea watu wanaoangalia filamu, watu wanaofanya maigizo kanuni pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ipo haja ya kamati hii kupata muda wa kutosha ili kuweza kuzipitia sheria hizi. Naamini ofisi yako italiangalia hili. Mheshimiwa Spika, sasa mimi naomba nijikite kwenye baadhi ya mambo, lakini kitu cha msingi kabisa ambacho nataka nikiangalie, kuna sheria nyingi ndogo ambazo na kanuni zinatengenezwa zinakuwa hazikizi uhalisia wa mambo, kama ambavyo watu awali wachangiaji awali wamechangia. Unakuta sheria imetungwa, lakini ukiangalia uhalisia wake, nilikuwa naangalia sheria ndogo ya jiji la Mbeya ambayo naamini ilitungwa huko nyuma, sasa imekuja kuanza kazi sasa, iliyokuwa inasema kwamba bajaji kila inapokuwa inatoka stendi inatakiwa ilipe 1,500. Unajiuliza, huyu mtu aliyetunga hii sheria alikuwa amejifungia wapi? Yaani bajaji kila ikitoka stendi 1,500. Yaani hii ni unakuta kabisa watu ukiangalia wakati huo kuna daladala wanalalamikia zile bajaji. Kwa hiyo mimi naamini wale daladala wanaoenda kuhonga wale, au inawezekana kuna mtu aliyekuwa anatunga hizo sheria labda ana daladala ili afanye kabisa bajaji zisiingie stendi. Kwa sababu stendi bajaji ikibeba watu labda wa 500 500 watatu, ina maana yeye bajaji anakuwa kazi yake ni kulipwa na kulipa ushuru. Hakuna kinachofanyika. Lakini pia hii ilinistua, lakini nilipofuatilia Mheshimiwa Spika, kwa faida ya bunge hili, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika ni mbunge wa Mbeya, lakini ukiangalia hii sheria imetungwa bado Mheshimiwa Naibu Spika hajawa mbunge wa Mbeya. Inawezekana walijua watashindwa, kwa hiyo wakaona watengeneze sheria ambayo itakuja mfanye mbunge anayekuja afanye kazi kwa ugumu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ukiangalia sheria hizi zinapotengenezwa ni lazima watu wanaozitunga
Taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Kasalali, inaelekea ilitungwa wakati ule Chadema ndio wanaongoza jiji eh?
wawe wana Ni kweli kabisa.
Mheshimiwa Cecilia, nimekuona umesimama.
Sawa.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kumpa taarifa mzungumzaji kwamba utungaji wa sheria haumlengi mtu. Utungaji wa sheria yoyote, ama sheria mama au sheria ndogo, inalenga utekelezaji wa jambo fulani kwenye jamii uweze kufanikiwa. Kwa hiyo jamii yoyote inayolengwa, haijalishi ni Chadema, haijalishi ni CCM, haijalishi asiyekuwa na chama, Mkristo, mpagani, vyovyote hivyo, inalenga jamii kwa ujumla. Na wanaoandaa sheria ndogo hizi wengi ni watendaji wetu kwenye ofisi zetu za serikali, kwenye serikali, kwenye kama inaanzia mchakato kwenye ngazi za kata, vijiji na panda kwa mfumo ule wa O&OD. Kwa hiyo nataka nimpe hiyo taarifa.
Yaani alichokuwa anasema ni kwamba sheria hii ilitungwa kipindi kile ambacho meya na madiwani wengi wa jiji la Mbeya walikuwa ni wa Chadema. Ndicho alikuwa anasema. Mheshimiwa Kasalali, sijui kama ulimaanisha hivyo.
Mheshimiwa Spika, hii taarifa niliyopewa, ngoja niendelee kuwa nimepewa, lakini mimi kitu cha msingi Mheshimiwa Spika ambacho nilikuwa nataka kukieleza, baraza la madiwani lililopita la halmashauri ya jiji la Mbeya ndilo lililoshiriki kutengeneza sheria hii ndogo ambayo ilikuwa inawakandamiza waendesha bajaji na bodaboda wa jiji la Mbeya, ambayo sisi wakati tunajadili kwenye
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Bahati mbaya muda umeisha. Tunaendelea na mchango. Mheshimiwa Naibu Spika, niona taarifa yako. Basi tunaendelea Mheshimiwa. Na Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru Mheshimiwa Kasalali Mageni kwa mchango wake.
Na mimi pia nisimama taarifa.
Jambo alilolisema ni kweli 100%. Ziko sheria ndogo nyingi ambazo kwa kweli namna zilivyotengenezwa zilikusudia kuwaumiza sana wananchi. Kwa mfano mmojawapo ni sheria ndogo ambayo inatoa fine kwa mwenye chombo cha usafiri ya bajaji na daladala alipe kati ya 200,000 na 1,000,000 kwa kosa la wrong parking. Sasa wanakuwa wametazama wapi mpaka wakatunga sheria ndogo kama hiyo? Kwa hiyo Mheshimiwa Kasalali Mageni, ni kweli kabisa uliosema, hawa watu walijipanga kushindwa, wakataka kutengeneza mazingira magumu kwa watakao kuja wakati utekelezaji wa sheria ndogo hizi utakapoanza. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niombe kamati hii iendelee kufanya kazi nzuri wanayofanya ya kuchambua hizi sheria ndogo ambazo zinawaumiza sana wananchi, hasa katika maeneo ambayo wanakuwa wametoka hawa ndugu zetu, ikiwemo Mbeya mjini.
Asante sana. Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko atafuatia Mheshimiwa Najma Murtaza Giga.